Well, kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz fan ambaye inajulikana kwa jina la Platnumz Gallery kule, wameshare na sisi video ambayo unaiona hapo sasa hivi kwenye screen yako, video ambayo ikionyesha home studio ya Diamond Platnumz. Yani ni studio yake ambayo amekuwa akirekodia tu anapokuwa yuko nyumbani. Achana na Wasafi Records kule, hapana, hii ni home studio, yani pale nyumbani kwake, chumba ambacho amekitenga special kabisa kwa ajili ya kurekodi. Yani mtu anapokuwa uko nyumbani then umepata vibes za kurekodi nini hivyo, anakuwa anaingia kwenye hiki chumba kwa ajili ya kurekodi, sio? Unanielewa? So baada ya kushare katika hii account yake Instagram kule, imeandikwa Platnumz home, mimi nimeandikwa Simba Home Studio kwa kuwa amemtag pale Diamond Platnumz. And then I want to talk about kuhusiana na hii studio ya Diamond Platnumz ilivyo, yani jinsi muonekano wake ulivyo. Of course unaweza kusema ni hela ndefu kiasi gani ambazo zimetumika. Ukiangalia material, acoustic materials ambayo imetumika pale kwa ajili ya soundproof, unaweza ikawa ni ya kawaida, sio? Unanielewa eh? Kwa sababu tunafahamu nyumbani kwa Diamond kule hakuna kelele and all that. Kwa hiyo material inaweza ikawa ni ya kawaida. Lakini hapa kitu ambacho nimeona it's a thing ni kuhusiana na vifaa ambavyo vimetumika katika hii studio. Unaweza ukaangalia hizo mixer ambazo zinazotumika hapo. Unaweza ukaangalia hiyo computer, unaweza ukaangalia hivyo vifaa. Yani ukiangalia mna vifaa vimekula hela ndefu kinoma, yani kinoma noma to be honest, kwa sababu unaweza ukaangalia ni studio fulani hivi ni ya kisasa. Kuna watu, trust me, ambao ni maproducers wakubwa lakini hawana vifaa ambavyo vipo katika hii studio, home studio tu ya Diamond Platnumz, sio? Unaelewa? And then unaweza ukamwona hapo katika hii video anaonekana Liza. Unaweza ukaona hizo speakers pia ambazo zinazotumika kwa ajili ya kutoa hii sauti ya nje. And then pale kwa mbali kama unavyoona kuna ile logo ya Wasafi, and then huko ukutani pakiwa pamekuwa decorated pamoja na picha za Diamond Platnumz. Anyways, nataka kufahamu comment yako kuhusiana na hii home studio ya Diamond Platnumz. Ni bonge moja la studio. And then let me remind you kwamba hivi karibuni mtu mzima Rick Ross, Rick Forever by the way, anakuja zake Bongo, na moja kati ya kitu ambacho amemwahidi Diamond Platnumz atakapofika Tanzania, anataka kwanza waende club, after baada ya kutoka club za hang na wanawake, wakitoka kule alikuwa anataka wafike studio kwa ajili ya kukill, kwa ajili ya kurekodi muziki and all that. So kama utakuwa unakumbuka ile story ambayo nilikuletea juzi kuhusiana na Diamond alivyokuwa yuko home studio kwake hapo na kumuonyesha kwamba vifaa ambavyo yuko navyo pamoja na kumsikilizisha baadhi ya nyimbo mtu mzima Rick Ross ambazo bado Diamond Platnumz hajaziachia bado. So hii ndio home studio ambayo tumtegemee kumuona Rick Ross pia atafika kwa ajili ya kurecord pamoja na mtu mzima Simba Lama Simba Dangote. Hebu tuambie una chochote sehemu ya comments. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.